Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Na Rais William Ruto amewakaribisha rasmi humu nchini mabalozi sita wapya na wajumbe kutoka Jamhuri ya Bangladesh, Sierra Leone, Rwanda, Sudan Kusini, Singapore na Dominika.
Mabalozi hao waliowasilisha stakabadhi zao leo asubuhi kwa Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi waliahidi kuunga mkono juhudi za Kenya za udumishaji amani katika nchi ya Haiti na mazungumzo ya kutatua mizozo katika kanda hii pamoja na kupanua masoko makuu ili kuongeza fursa za kibiashara kwa mataifa.
Leo asubuhi mabalozi sita wapya na wajumbe waliwasilisha stakabadhi zao kwa Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Na hapa mmoja baada ya mwingine,
132(4)(b) of the Constitution of Kenya,
wote wakiahidi kuboresha ushirikiano baina ya nchi zao na Kenya.
It is my earnest hope that I shall succeed in my endeavors to promote further the relations that exist between our two countries.
In March 2025, we commenced negotiations on an agreement to collaborate on carbon credits.
Our partnership is evident in areas such as trade, infrastructure, education, security cooperation, and people-to-people exchanges.
Aidha, mabalozi hao waliahidi kuiunga Kenya mkono katika juhudi za udumishaji amani.
At the time when you had troops deployed alongside the KDF in Somalia to bring peace and security in that country.
And is spearheading the United Nations mandate multinational security support mission to Haiti. We fully recognize the commitment and sacrifice involved in the deployment of Kenyan police officers. This is not only a gesture of solidarity, but a courageous and historic step toward global peace and regional stability.
Mnamo Februari mwaka huu, Rais William Ruto alitangaza kuhairishwa kwa mashauriano ya kuleta upatanishi kati ya serikali ya Sudan Kusini na mrengo wa upinzani nchini humo. Kulingana na kiongozi wa taifa, kusimamishwa kwa muda kwa mashauriano hayo kutatoa fursa ya kufanywa kwa mazungumzo muhimu ambayo yatasaidia kuamua hatua zitakazofuatia katika mchakato huo wa kuleta amani.
Kenya's unwavering support during our liberation struggle at the birth of our nation and in the pursuit of peace has been invaluable.
Kuhusu kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia, Rais William Ruto alikariri kujitolea kwa Kenya kuwezesha mahusiano mema baina yake na mataifa mengine ili kuimarisha biashara.
And to pursue to the widest extent possible by promoting the interests of your country and working together in collaboration to ensure that the interests of our two countries.
Abdiaziz Hashim, Darubini.